Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunalibariki jina lako, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni Mungu. Si mtu atukasema uongo. Umesema kila ajaye kwako Baba hutamtupa nje kamwe. Mchana wa leo tumekuja nyumbani mwako ili kukuabudu. Na Baba, ni wakati mzuri unakwenda kusema nasi kwa neno lako. Na kusihi neno hili ulipake mafuta na kulifunua katika moyo wa mmoja mmoja, ili Baba kila mmoja akasikia na kuona kama unavyotaka tuone. Na Baba ukapata kumpa neema moja moja kulitendea kazi, ili likapate kuwa msaada na baraka kwa kila mtu aliyeingia hapa akiwa mgonjwa, akiwa hana amani, hana furaha, likapate kumponya na kumpa amani na kumjaza furaha. Baba, aliyekuja hapa mambo yake akiwa amekataa, amekwama kila mahali, kwa neno hili maisha yake akapata kufunguka ya sasa na yajayo. Asante kwa sababu hakika hutamwacha wa yote aliyeingia nyumbani mwako akatoka kama alivyoingia. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza somo siku ya leo linasema chagua mbegu nzuri. Sema chagua mbegu nzuri. Sema tena chagua mbegu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunachukua muda kujifunza neno hili ambalo sio tu kwamba litabadilisha maisha yako na kukubariki wewe, lakini neno hili linaweza kubariki uzao wako wote ujao, ikabariki taifa letu kupitia wewe, ukaibariki dunia kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa Roho Mtakatifu anajaribu kutufundisha na kuweka uzito, kutuelezea jinsi ambavyo katika maisha yetu kila siku tunapanda mbegu. Na mbegu tukipanda huwa haziivi siku hiyo hiyo. Tunapanda mbegu for our future time. Tunapanda mbegu kwa ajili ya siku zetu za usoni au siku zijazo. Katika hali ya kawaida, maisha yetu ya baadaye, sio baadaye ya miaka mingi ijayo, maisha yetu ya baadaye, maisha yako ya kesho, maisha yako ya kesho kutwa, maisha yako ya mwaka ujao, maisha yako tangu pale ulipojitambua kama mtu mwenye ufahamu wake, maisha yako au maisha yetu Tunayatengeneza sisi wenyewe, tunayaumba sisi wenyewe kutokana na uchaguzi wa mbegu zetu tunazochagua ili kuzipanda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ya baadaye, maisha yako ya kesho, kesho kutwa na siku nyingi za usoni, na maisha ya watoto wako na wajukuu zako na wajukuu wa wajukuu, maisha ya taifa lako, maisha ya kanisa lako, maisha ya jamii inayokuzunguka, maisha hayo tunayatengeneza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposema amemuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, alikuwa na upana sana wa mambo mengi. Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kucreate his future, wa kuandaa na kuumba kesho yake. Unaiumba wewe mwenyewe kutokana na matendo na maneno na mawazo unayoyawaza, matendo unayoyatenda, maneno unayoyatamka, unatengeneza kesho yako. Kuna wakati tunahangaika na vitu vingi mbalimbali hata baada ya kuokoka, kumbe tunahangaika na matendo ya wazazi wetu wa zamani ambayo waliyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatusemi tunarithi, ndio tunarithi laana, lakini tukiokoka inafutwa katika nini? Katika Kristo. Lakini kuna consequence, kuna matokeo ambayo yanaendelea kuwafuatilia watu kutokana na matendo ya wazazi wetu wa zamani. Kwa mfano, Ibrahimu alipotoka kwa sababu ya njaa akaenda katika nchi nyingine. Alipofika huko, Biblia inasema akamnena Sara kuwa ni ndugu yake. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 20. Mwanzo sura ya 20. Mwanzo sura ya 20 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu, maanake huyu ni dada yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Ibrahimu anatoka katika nchi akaenda kati ya Kadesh na Shuri, akatembea hata Gerari. Watu walipokuwa wakimuuliza, huyu ni nani yako? Anasema huyu ni dada yangu. Na hivyo mfalme akatuma watu wakaenda kumchukua, si ni dada yako? Basi tutakuwa shemeji. Akamchukua ili amuoe mfalme wa Gerari, na ni mke wake. Akamnena Sara mkewe kuwa ni nani? Ni ndugu yake. Akapanda mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapanda mbegu ya kumkataa Sara kwamba sio mke wake. Kwa hiyo kilichokuwa kinatarajiwa kuvunwa, akavuna kunyang'anywa yule mwanamke, kwa sababu ni yeye mwenyewe, wala hakuna mtu aliyemtisha. Yeye mwenyewe akakurupuka akasema huyu ni ndugu yangu. Akavuna kunyang'anywa mke. Lakini baada ya miaka mingi kupita, na sidhani kama tendo baya kama hili Alimsimulia mwanaye Isaka? Sidhani. Naamini kabisa kumsimulia kwa sababu ni ujinga. Lakini angalia, baada ya miaka mingi kupita, Isaka naye anakuja kufanya tukio lile lile ambalo hata baba yake hakuwahi kumsimulia. Mwanzo sura 26 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Ina maana muda umepita, Ibrahimu hayupo tena. Iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hii hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa Gerari, katika Gerari kule kule alikokaa baba yake. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu. Akasemaje? Akasemaje? Ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa ni mzuri wa uso. The same story, just repeating. Historia ile ile inarudia. Yeye naye Ibrahimu alisema, nilivyoona katika nchi kwamba hakuna hofu ya Mungu, niliogopa nisije nikasema Sara ni mke wangu, wakaniua. Naamini haya maneno Ibrahimu asingeweza kumwambia mwanaye kabisa kwamba nilimkataa mama yako, hawezi kusema. Kimya kimya. Isaka anakuja kurudia tukio lile lile. Akatembea katika Gerari, akaenda kwa mfalme wa Filisti, akamwambia naomba nikae hapa. Biblia inasema Mungu akamtokea usiku akamwambia, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii hii, kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe na nitakubariki, na nchi hizi zote nitakupa iwe urithi, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wakaenda kumuuliza habari za Rebeka mke wake, akamnena, yani akasema, huyu ni nani? Huyu ni nani? Ni ndugu yangu. Kwa sababu aliogopa wasije wakafanya nini? Wakamuua. Maana Rebeka alikuwa na uso mzuri. Mambo yale yale, hawajahadithiana, hawajasimuliana, lakini wanafanya roho ile ile, wanafanya mambo yale yale, roho ya kuogopa kuuawa. Roho ya kuogopa kuuawa ilikuwa kwa nani? Kwa Ibrahimu. Roho ya uoga. Ibrahimu amejaa imani, lakini na uoga wakati mwingine unampata, akaogopa. Isaka naye roho ya uoga, akaogopa. Tunaposoma tu namna hii tunaona kama ni kitu kidogo lakini ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kama angemkataa Sara vile alivyofanya, na Sara akaenda na mfalme wa Gerari, imani hii leo ingekuwa wapi? Kwa sababu kupitia Uzao wa Sara na Ibrahimu ndio tunasimama hatimaye kuja kuzaliwa Kristo Yesu. Kwa ilikuwa ni kosa kubwa sana. Na ndio maana Mungu vile alivyofanya tu namna hii Ibrahimu alikuwa anawahi, ana step in haraka sana, anasema usimchukue mwanamke, umekufa haraka sana. Na ukiangalia namna hii thamani ya Ibrahimu ni nini hasa? Alikuwa anaangaliwa Yesu Kristo atakayezaliwa katika ukoo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akiingilia mtu mwingine hapa Mfilisti katikati, ina maana ameshaharibu kila kitu. Isaka hivyo hivyo, mfalme akamchukua Rebeka. Kabla ya chochote Mungu ashatia, Mungu akamwambia umekufa, takufurumua na kumaliza. Rudisha huyu mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaloangalia leo ni kwamba wanafanya matendo yale yale, tabia zile zile. Baba ashakufa, ashaondoka, lakini huyu mtu bado ana roho ya hofu na uongo. Anaona kuliko mimi sitaki kufa. Roho ya kuogopa kufa. Kuna watu ambao wanaogopa sana kufa. Lakini hata ukiogopa kufa namna gani, kufa utafanya nini? Kuna muda utaisha tu. Kwa mfano mwaka huu tunaadhimisha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Aliishi kwa wakati wake, akawa kijana, akafanya siasa, alikuwa aggressive, akawa na jina duniani, akafanya mambo makubwa, lakini alienda, muda wake ukafanya nini? Ukaisha. Watu walilia, watu waliomboleza, watu waliomba, watu walijipiga chini, lakini muda ukawa umefanya nini? Umeisha. Leo angekuwepo angekuwa na miaka 100, lakini hayupo tena. Muda wako uliisha na muda wetu utaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine huwa ni wakali sana, ukiwaambia wewe usinitabirie mimi mabaya. Sio kutabiriwa mabaya, yaani ndivyo kawaida ya dunia. Kila mmoja atakaa, muda wako utaisha, unafanya nini? Unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu ashaondoka, lakini Isaka bado ana roho ile ile. Hakuambiwa, hata mama yake sidhani kama alimwambia. Kwa hiyo watu walikuwa wamekula jiwe tu, tulifanya vituko sana, wacha tunyamaze. Lakini mtoto wao anakuja kufanya maisha na tabia zile zile. Na ndio maana baada ya kuokoka unatakiwa kuwa na wakati wa kukataa mambo mengi mbalimbali. Unasimuliwa wazazi wako walikuwa hivi, babu yako si bibi yako kizaa nani alikuwa hivi na vile. Unaambiwa bibi yako alikuwa mchawi. Kataa vitu vya namna hiyo. O, bibi yako alizama kwenye rambo akapotelea huko hata hakuzikwa. Kataa kwa jina la Yesu Kristo, ninajitenganisha na roho hii. Unakataa. Nasema unakataa. Na nielewa, lakini nasema unafanya nini? Kuna vitu ambavyo vinawahangaisha watu kwa sababu ya matokeo ya watu wa kale. Kuna wengine wazazi walienda kabisa kwa shetani, kwa maajenti waganga wa kienyeji na kuikabidhi familia yao nzima nzima, akidhani ndio anabarikiwa, kumbe ndio anaikabidhi kwa nani? Kwa shetani. Sasa kuna vitu mbalimbali, kuna elements mbalimbali ambazo unashangaa zinafuatilia familia hii, zinasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchagua mbegu ya maneno unayoipanda, mbegu ya matendo unayoipanda, mbegu ya maisha yako unayoishi. Jambo lililo dhahiri ni kwamba kile apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Ndicho atakachovuna. Huwezi kuvuna ulichokipanda. Huwezi. Wewe kama huamini, nenda tu kalitembelee shamba lako. Tembea hata mipaka yote, wasema kila mtu hapo kanyaga tumepewa kwa mahali petu. Halafu usilime mahindi. Halafu wakati wengine wanavuna, na wewe nenda na kikapu Kwenda kuvuna mahindi kama utayakuta. Utayakuta? Utayakuta? Huwezi ukayakuta, lazima upande. Na kila apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Ndicho atakachofanya nini? Na Yesu Kristo aliweka uzito sana kulieleza hili, japo kwa namna nyingi mbalimbali. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 15 mpaka 20. Mathayo 7:15 mpaka mstari wa 20. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 15 mpaka 20. Mathayo 7:15 mpaka 20. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Sema mtawatambua kwa matunda yao. Sema tena mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi. Sema mti mwema hauwezi. Sema tena mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu, sema wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaongea na kusisitiza sana juu ya mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukavuna bila kupanda mbegu, si ndio? Lazima upande mbegu ndio uvune. Na aina ya mbegu, wingi wa mbegu unaopanda ndio hudetermine, hutathmini mavuno yake. Siku za nyuma tulikuwa vijijini, tunalima mahindi, tunalima mtama wa were, sijui serena nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alikuwa wanachagua mahindi vile, alafu anawekwa juu ya nani ya moshi. Yale mazuri mazuri, yani ungekula moja unashiba. Yenye punje zile kubwa kubwa. Haya, anasema hizi mbegu. Ai, nasema kuleni haya, napewa vile vidogo vidogo. Sasa mama ungepika haya? Hapana. Yale yanawekwa, naambiwa hindi hili, hindi hili msilivune, liacheni likauke kwa sababu ni mbegu. Mkulima mzuri anachagua mbegu yake vizuri, anaweka juu ya moshi pale. Zamani walikuwa wanapikia kuni, unaweka juu ya moshi ndio una preserve ili yale mahindi ya mbegu yasibunguliwe. Kwa hiyo anapata moshi ule, anapata moshi mpaka wakati wa kilimo ndio mnakwenda kupanda. Hata leo ukienda tu unasema ninalima mpungo, unachukua mbegu yoyote, utashangaa heka nzima unapata magunia 8, mwingine heka nzima anapata magunia 30. Tofauti ni nini? Mbegu aliyoipanda, mbegu zile ambazo zimefanywa utaalamu na kutengenezwa hapo Ukiriguru, haiwezi kuzaa sawa sawa tu na mbegu zingine za kawaida. Imechomekewa chomekewa vitu hivi, kizaa inazaa sana, lakini kuinunua ni gharama. Hizi zingine ambazo tu zinazaa hovyo hovyo, wala nini, unaweka tu mpunga wako ule ambao umevuna, mwaka ujao tena unamwaga mbegu. Lakini mtu ambaye atachagua mbegu vizuri, asema hapana, mimi naenda Ukiriguru, naenda kununua mbegu nzuri, shamba lake kama atalitunza vizuri haliwezi kuzaa kama shamba la mbegu tu hovyo hovyo zilizochukuliwa. Jinsi ya Kuchagua mbegu. Chagua mbegu zako vizuri unazopanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Never. That is a spiritual principle. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Yaani ukalete mbegu za mapapai uzipande hapo, halafu kesho zigeuke ziwe mapea, si haiwezekani. Anasema hamwezi kuvuna zabibu kwenye nini? Kwenye miba. Wala hamwezi kupata tini kwenye mibaruti. Tulikuwa tumepanda mbaruti mmoja hapo ulikufa, tutautafuta tena tuupande. Unakuwa na miba na wenyewe. Sasa huwezi ukapata tini humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe angalia pale ulipo usije ukawa ni mbaruti. Na maana kuna mibaruti mingine hapa haizai matunda. Yaani ufundishe, ufundishe, ujitupe chini, ni mbaruti, utazaa matunda gani? Hauzai. Hauzai. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Maana yake nini? Ile mbegu unayoipanda utavuna kulingana na mbegu ile ile. Huwezi ukavuna kitu ambacho ni tofauti na ulichokipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine mbegu nzuri tumesema huwa ni gharama. Huwa ni gharama. Lakini mbegu ya gharama inatoa mavuno mazuri. Zaburi sura 126 mstari wa 5 mpaka wa 6. Zaburi 126 mstari wa 5 mpaka wa 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, akizichukua mbegu za kupanda, hakika, sema hakika, sema tena hakika, atarudi kwa kelele za nini? Atarudi kwa kelele za nini? Za furaha, aichukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko mbegu aina nyingi sana katika maisha yako. Tumesema kile unachokifanya leo, that's a seed. Maneno unayoyasema leo, mawazo unayokuwa nayo yamejaa moyoni mwako, hiyo ni mbegu. Unapoipanda ni swala tu la muda. Usidhani kwamba itaishia hivyo. Kuna siku utakuja kuvuna. Inaweza ikachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda kudokoa dokoa, we ni mwizi mwizi na unaiba na watu hawakuoni, usidhani wewe utabakia salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. We ni mwanamke unatembea na waume za watu, ni mwanaume unatembea na wake za watu, usizani wewe utakaa nini? Salama. Hiyo ni mbegu unapanda, ni lazima uvune. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kuwasengenya watu wengine, usidhani wewe utabaki salama, kwamba mimi nawasengenya wengine lakini mimi sitaki kusengenywa. Ukisengenya hivi, ni lazima uvune kile ulichofanya nini, ulichokipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipanda uvivu utavuna nini? Umaskini wa kukutosha. Sio tu umaskini lakini ni umaskini ulioshindiliwa ukasukwasukwa mpaka ukafanya nini? Ukamwagika. Umaskini wa kukutosha.
Baba, huku ni mbali, hakuna nauli. Najua tu huyu mbegu anazozipanda ni za uvivu huyu. Mtu anayechapa kazi hawezi kukosa nauli. Ukisema unakosa nauli shilingi ngapi? Shilingi 500 kutoka Igoma au Arufu na kurudi 2000. Yaani wewe wiki nzima huwezi ukawa na umetengeneza 2000. Mtu wa namna hiyo atakuwa ni mvivu bila shaka. Mbegu zake ni za nini? Ni za uvivu. Angalia kuamka kwako, unaamka saa ngapi? Angalia ukiamka unafanya nini? Yaani mtu wa namna hiyo ni kujinyosha tu kwenye shuka. Tena saizi baridi baridi, unasikia miguu yote. Anasema yani leo nilikuwa na vita katika ulimwengu wa roho. Vita wapi? Uvivu wewe. Vita gani? Anakuja kuamka saa 3. Sasa nauli utapata wapi? Saa 3 anaamka ndio aanze kupikia watoto. Watoto wote washaenda shule, wengine wameenda hata bila kunywa chai. Mama amelala, baba naye yuko tu amelala. Anasema jana nilienda kutafuta kazi nimekosa. Sasa so what? Kama umekosa ndio unaendelea, amka tena, nenda katafute kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nenda katafute nini? Kazi mpaka ipatikane, kwa sababu sisi kimsingi tumeshabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. We are blessed. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Tulivyompokea Yesu Kristo tayari tukawa tumefanya nini? Tumeshabarikiwa. Sasa ni sisi wenyewe bidii yetu. Biblia inasema mkono wa mwenye bidii hufanya nini? Humtajirisha. Inasema Biblia, ewe mvivu, nenda ukamtafakari chungu. Hana akida, hana msimamizi, lakini wakati wa mavuno huwa anakusanya chakula, na wakati wa jua anatumia kile chakula. Mithali sura ya 7. Mithali sabani sura ya 6. Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka 11. Ewe mvivu, mwendee chungu. Chungu si tunawajua wale vinani fulani, vidudu vidogo vidogo. Mwendee chungu, zitafakari njia zake, upate hekima. Kwa maana yeye hana akida. Sema hana akida, yani msimamizi. Akida ni msimamizi jeshini. Hana akida wala msimamizi wala mkuu. Sema wala mkuu. Lakini, sema lakini, hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Ukishaona mtu ana usingizi mwingi, oh baba niombee mimi na usingizi mwingi, mimi naomba tu kwa jina Yesu, pepo la uvivu mwachilie. Usingizi mwingi wa nini? Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja miguu, mikono, upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Maana yake nini? Mtu mvivu ambaye hataki kuamka asubuhi akafanye kazi, hataki kutafuta kazi, anasema kazi siku hizi hazipo. Biblia inasema umaskini wake utamwijia kama mnyang'anyi. Si unajua wanyang'anyi wale vibaka, akija anakubembeleza, nipe simu, anakubembeleza, akifika tu shwa, yani alikuwa hapa, hayupo, washakimbia. Yani anakuja, ni kwamba kuibiwa lazima utaibiwa, ni mnyang'anyi, hasikilizi matakwa yako. Yeye anapokuja anasema mimi nachukua huu mkoba, akifika anapita nao. Umaskini wake humuijia kama mnyang'anyi, na uhitaji wake unakuja kama mtu mwenye nini? Mwenye silaha. Mtu akikujia mwenye silaha, Huna cha kufanya. Yaani atakuweka chini tu ya ulinzi. Utafanyaje? Mwenzako ana silaha, wewe huna. Kaa chini, itabidi ukae. Umaskini utakwambia kaa chini, utakaa. Huendi kanisani leo, unatii kwa sababu huna hela. Utatoka Misungu unatembea kwa mguu. Hata kama ungekuwa unampenda Mungu hivyo. Bado kulala kidogo, bado kujigeuza, bado kukunja mikono kidogo. Hivyo umaskini wako utakuijia kama mtu mwenye silaha, kama mnyang'anyi. Lazima ukuweke chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani babangu mimi alikuwa ni mkulima. Mwanzo alikuwa ni katibu kata, baadaye akastaafu akawa ni mkulima. Kwa hiyo mkifunga shule, asubuhi na mapema saa 12 shaondoka, saa moja hivi mnakaribia shambani, na ni mbali, mnalima mpaka jioni saa 11 jioni. Saa 11 jioni ndio mnarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mnalima naye alikuwa ni mkali, huwezi kufanya fanya uzembe uzembe. Lakini leo vijana yuko tu amelala ndani, kwa sababu baba si ana kazi, ameenda kazini, yeye amelala, anacheza nani game au anaangalia na ukirudi akirudi baba ni data zimeisha. Data zimeisha. Na sasa wewe kweli baba unamnunulia kijana wako wa kiume data, ameshasoma, amemaliza shule, hakuna kumnunulia data tena, atanunua yeye mwenyewe. Yeye ndio anatakiwa aanze kukununulia wewe. Sasa unamwacha mtoto analala mpaka saa 4 mpaka saa 5, na akijaribu kugomba gomba, baba waache watoto, wewe unaona watoto unawafanya wakose raha. Sasa mtoto huyu ambaye hafanyi kazi, shetani kabisa huyu.